Kutoka 12 kuanzia mstari ule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na makutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo wa watu, mwana-kondoo wa nyumba za baba zao, mwana-kondoo wa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na atwae mwana-kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yake kwa yule mwana-kondoo. Mstari wa 5. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Mstari wa 6. Nanyi mtaweka hata siku ya 14 mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watamtoa baadhi ya damu yake na kuitia katika mimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla. Watakula nyama yake usiku ule ule imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuombe. Mungu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako la Kutoka 12. Wewe ni Mungu peke yako, hakuna Mungu mwingine. Maneno haya ulizungumza na Musa na Haruni, lakini leo unazungumza na sisi. Libarikiwe jina lako Bwana wa uzima, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye mamlaka. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tumekuja kuiona damu yako, tumekuja kukutana na damu yako Yesu. Tusaidie na kutuvusha katika hili. Kupitia damu ya Yesu ninaomba nikiamini haya kwamba Mungu unakwenda kututhibitishia na kutenda kupitia jina lako. Amen. Basi Musa na Haruni ndio walioambiwa habari zao. Tunaposema peleka damu ya Yesu kwenye barabara, peleka damu ya Yesu kwenye miji, peleka damu ya Yesu hospitalini, Musa na Haruni wakaambiwa siku hii itakuwa ni siku ya kutoka kwenu, na huu mwezi utakuwa ndio mwezi wa kwanza kwenu katika nchi ya Misri, kwa sababu nchi ya Misri walikuwa wakiteseka, walikuwa wakilia wana wa Israeli, walikuwa wakipata shida, walikuwa wakiomboleza, mateso yamezidi katika nchi hii, kama wewe unavyolia leo. Walikuwa wakilia kwa muda, wakimlilia Mungu, lakini yule Yusufu aliyekuwa akimtegemea alikuwa ameisha kufa. Kwa hiyo Farao aliyoingia mwanzo, aliyeingia mara ya pili, akawa hawajui wana wa Israeli, alikuwa hawatambui kwamba wana wa Israeli ni kitu gani kwake. Akasema watu hao wanazidi, wanaongezeka, watatutawala, watatuua, watatumiliki. Kwa hiyo yeye akatafuta jinsi ya kuwaua na kuwateketeza wana wa Israeli, akawatesa. Kumbe asijue njia zote anazozipitia zile ni kitambulisho cha Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia Wana wa Israeli kwamba jamani, mmepiga vya kutosha, mmelia vya kutosha, mmeomboleza vya kutosha, mmesononeka vya kutosha, lakini saa hii nitakwenda kuwatoa, nitawatumia Musa na Haruni. Musa akasema, mimi baba siwezi kuzungumza neno lolote, sina uwezo wa kuzungumza kwa sababu ulimi wangu ni mbubu, ni ulimi wangu ni mzito na kigugumizi ndani ya kinywa changu. Kwa hiyo naomba Mungu, mimi siwezi kuzungumza neno. Akasema, nitakuinulia Haruni ambaye mtakwenda pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Musa, umeshika nini mkononi mwako? Akasema, nimeshika fimbo. Kwa sababu Musa alikuwa hajaona ishara, hajaona miujiza. Akasema, ananitumeje kwa Farao ambako nilienda kuua? Anakutumeje Mungu kwa mtu ambaye ulishamkosea? Anakutumeje Mungu kwa mtu ambaye ulimuuzi au uliua watoto wake? Anakutumeje Mungu? Mungu akamtuma akasema, nenda, nitakuwa pamoja na wewe. Musa akaogopa. Akasema, hata huko wana wa Israeli nikifika kwao nitasemaje? Akasema, ukifika kwao waambie mimi niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Walipopita kwenye mateso makali, Mungu akatoa sadaka, akatoa akasema, leo nitaihukumu miungu ya Misri. Leo usiku wa leo nitaihukumu miungu ya Misri yote pamoja na wazaliwa wao wa kwanza. Akasema, mtafuteni kondoo asiye na hila. Hivi kondoo ana hila? Ukitaka kuangalia, wa mwaka mmoja, kondoo asiye na tatizo lolote, asiye na kilema chochote, uniletee huyo kondoo. Chinja huyo kondoo, ndiye mtakayemla. Mtakula mkiwa mmesimama, mtakuwa mmekaa mmesimama, mmefunga mikanda kiunoni mwenu, mnamla. Umetoka kwenye mateso, huyo Mungu humjui, hujawahi kumuona hata siku moja, lakini unaambiwa habari hizi. Hata wewe nafikiri ungekuwa ungesitasita kwamba kwa mateso yote haya tutaokoka kweli maeneo haya? Lakini Musa akawaambia, jitieni moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wakamchinja yule mwana-kondoo, wakaanza kumla, wakaanza kumtafuna. Akasema, msivunje mfupa wake wa aina yoyote. Kama ni mkono, ni mguu, usivunje mfupa wake. Kama ni paja, usivunje. Yaani umle ukiwa umesimama, umle tena na mboga zilizo chungu ndani ya kinywa chako, umle. Kama ni mboga, tumezoea sungwe, unasema chungu. Sasa sungwe iliyochemshwa au mkarifia uliochemshwa, ndio akasema mle. Hebu fikiria, ilikuwa ni kimwili kipindi hicho, maana alikuwa mkiambia kiroho haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema na damu yake mtanyunyiza kwenye mimo ya nyumba, atakayepuuzia atakufa. Maana usiku wa leo nataka kuihukumu Misri pamoja na watoto wake. Usiku wa leo nataka kuhukumu mataifa yote, nataka kulihukumu hili taifa la Misri pamoja na miungu yote aliyonayo. Akasema nitaihukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Akawaambia nyunyizeni kwenye kuta, na huyo mbuzi na huyo kondoo na mbuzi, kama unazo mbuzi basi nyunyiza. Wakanyunyiza zile damu za kondoo. Kwa nini walifanya vile? Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wapate kutoka. Ndipo Mungu usiku wa manane akashuka katika taifa la Misri. Ndipo kilipotokea kilio na kusaga meno, akawapiga wazaliwa wa kwanza, akaihukumu miungu ile iliyokuwa ikiwatesa Waisraeli. Akawaambia, kesho asubuhi mkienda kwa kila mtu aliyefiwa, mkienda kwenye nyumba yake, mtaomba dhahabu, utaomba kitu chochote, utapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote unayemuona ni mkali, hata katika nyumba yako, hata katika jirani zako, akifiwa, hata chumbani anakuruhusu uingie. Unayesemaga huyu ni mkali, ni mchungu, akifiwa, yaani anasema tu ingia wewe, nenda kule kainue tu godoro kule, chukua, kuna hela ziko, hana nguvu ya kusimama. Ndivyo Mungu alichokifanya hukumu yake, akashuka juu ya Misri, akawapiga wale wakaidi. Wakaenda akawaambia, kaombeni ng'ombe, kila kitu unachotaka omba, nimeshawatia wale wazimu, nimewatia upofu, ili watu wale waanze kuwapa vitu, kwa sababu waliwatesa, waliwanyanyasa. Nachukua vitu vyao kupitia njia ya Roho Mtakatifu, kupitia damu ya mwana kondoo, kupitia damu ya mwana kondoo nitawarudishia vitu vyenu vyote ili muwe navyo. Bwana Yesu.
Yesu asifiwe sana. Walipoenda asubuhi wakashangaa, kila mtu anamwambia Bwana naomba hiki, anampa. Anasema aliwapiga wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe, wazaliwa wa kwanza wa sungura, wazaliwa wa kwanza wa mtu, wazaliwa. Ina maana nchi nzima ilikuwa na msiba. Na wewe kama ni mzaliwa wa kwanza, na wewe ulipigwa ili wazazi wako wapate shida. Hebu jifikirie, uzaliwa wa kwanza unafikiri ulidondoka kwa aina gani? Kila mtu anajua, mimi naweza nikawa mzaliwa wa kwanza, mwanangu wa kwanza mzaliwa wa kwanza, haya mtoto wake naye mzaliwa wa kwanza. Unafikiri hiyo nyumba ilikuwa na msiba mingapi katika wazaliwa wa kwanza? Anasema nilipiga wazaliwa wote wa kwanza. Kumbe ukiwa mzaliwa wa kwanza unabeba miungu migeni, kumbe unabeba miungu isiyo sahihi. Ukiwa mzaliwa wa kwanza ujue kabisa hata wewe mtoto wako mzaliwa wa kwanza usipomtolea sadaka ya kwamba Mungu naomba namkomboa mtoto wangu, ujue kabisa kwamba ana uwezo wa kubeba miungu ya baba zako, ana uwezo wa kubeba miungu ya bibi zako, kwa sababu mzaliwa wa kwanza ndiye anayebeba vitu vyote. Akawahukumu wa Misri. Alihukumu akasema, nimehukumu na miungu yao yote. Mungu aliingilia kati, kama alivyoingilia kwa Yakobo kwa alipokuwa kwa Labani, kama alivyoingilia kati alipokuwa kwa Ibrahimu, alipokuwa kule kwa baba yake Tera. Alipofika kule akahukumu miungu. Kwa hiyo Mungu akashuka juu ya Misri. Lakini yote haya ilikuwa ni nini? Ni kivuli cha sisi kujua kwamba ipo nyakati ambazo wana wa Israeli walipopita kutoka kwenye tabu, akawavusha katika jangwa, akawaingiza katika nchi ya Kanaani, akawapeleka katika nchi iliyo hai, akawapeleka katika nchi iliyojaa maziwa na asali. Ndivyo na sisi leo hii Yesu Kristo akaja kwa ajili ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi hatuchinji. Fungua kitabu cha Luka 22 kuanzia mstari wa 8. Kuanzia mstari wa 8, Luka 22. Ukipata unaweza kusoma.
Luka 22
Na au hata ukianzia hapo juu hapo mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza
Anzia juu hapo.
mpaka wangapi?
Hata tukifika hapo wa 8 sawa tutaangalia.
Okay, ninasoma kama ilivyoandikwa. Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuwapo mkutano. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu, ambayo ilipata kuchinja Pasaka.
Amen. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu. Mikate isiyotiwa chachu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikate isiyotiwa chachu. Ikafika ile siku ambayo Yesu Kristo sasa na yeye anatoka kwenye ile, tumeambiwa tuchinje kondoo, tumeambiwa tuchinje mbuzi. Siku ile ya kutoka katika nchi ya Misri alikuwa akituonyesha kimwili, kiroho. Sasa Yesu Kristo anakuja siku ambayo hii ni siku walioizoelea wana wa Israeli. Wao walifikiri ni siku tu ya kawaida, kama sisi tunavyofikiri kwamba siku ya Pasaka ikifika, hata wengine wanasema hapana, siku hii ya leo tusile nini nyama, unakuwa kama unaona Yesu Kristo. Ilikuwa kimwili kipindi kile, kipindi hicho cha Yesu ikawa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu Kristo aliandaa mikate isiyotiwa chachu pamoja na divai. Divai ikaonekana ni damu ya Yesu Kristo ili tutakase, ikawa kama ishara katika ulimwengu wa roho. Lakini kibinadamu, hata wewe ukifikiria, soda inaweza ikawa damu ya Mkate unaweza ukawa damu ya Yesu, lakini wenzetu walikula kondoo. Yeye Yesu Kristo anasema yule kondoo wa kwanza katika kitabu kile cha Kutoka alikuwa hana ila. Na Yesu Kristo ukisoma katika kitabu chake kuanzia mstari wa kwanza, kuanzia kitabu cha Mathayo, anazungumza habari hizo kwamba mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, ambaye Mungu wangu alisimama kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tazama, hata Yohana anamwambia tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae nini? Dhambi ya ulimwengu. Kwa nini alikuwa anazungumza hivi? Yohana alikuwa akithibitisha lile neno lililokuwa limetoka katika taifa lile la Israeli, la Misri, akalitoa katika taifa lile. Yohana akaja akalithibitisha miaka kadhaa iliyopita, akasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu hata leo inatenda kazi. Wenzetu ilitenda kwa mbuzi na kondoo, wakamwaga kwenye miungu. Wazaliwa wa kwanza wa Misri wakapigwa, wanyama wakapigwa, miungu ikapigwa. Anasema nimekuja ni hukumu miungu yote. Anakuja kuhukumu, anasema nitaihukumu miungu yote ya Misri. Kumbe Mungu anaweza ukiituma damu ya Yesu Kristo ikaenda mbele yako, ikaenda kutakasa eneo lako, ikatakasa nyumba yako, ikatakasa watoto wako. Anasema anakwenda kuihukumu na miungu ya baba zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nakwambia upende usipende, kila watu walikuwa na miungu kwenye nyumba yao. Hilo ndio nakuhadisia siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unakumbuka wakati tunajifunza wiki iliyopita ile habari za kuwaheshimu wazazi, baba na mama, tulizungumza habari njema, tukazungumza ndani ya wiki. Baada ya kupitia kwenye maombi na sadaka zile tulizoendelea kuzitoa, mimi ndio Jumapili nikawa napata simu hii.
Mbona hamna makofi?
Baada ya kupitia lile somo, tumekwenda na sadaka. Watu wakawa nafikiri kama kumbe na mimi natoka na wewe unatoka. Kama ulikuwa ukidharau shauri yako, ndivyo tulivyokuwa tunatoka. Na mimi nikashangaa, nimelala saa 12 mtu anaingia na boksi la simu ndani. Wakati umelia muda mrefu, umeomba, imeshindikana. Vitu gani vilivyokuwa vikizuia? Ni miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tulipokuwa tunaipeleka damu ya Yesu kwenye malango ya baba zetu, kwenye malango ya bibi zetu, tunapeleka damu ya Yesu Kristo, kuna vitu vilivyokuwa vinakataliwa ndani. Lakini nikikwambia ndani ya toka kipindi hicho ndipo milango ikaanza kufunguka. Nikashangaa hata na mimi natoka kwenye ibada Ijumaa, nashangaa mtu ameniwekea 60,000. Kaniambia bwana 60,000. Kwanza ndio kilikuwa kishangazo cha kwanza. Cha pili, 60 hiyo nimepata siku hiyo, siku ya Jumapili nimepumzika jioni, nawaza Jumatatu na mkeje. Ndio nashangaa mtu ametumwa, mtoto anasema nimetumwa na mama kutoka nyumbani nilete simu. Ya nani? Ya kwako. Mimi. Mimi mwenyewe. Nikaanza kuwaza huyu dada na mazoea na nani? Na umwa kanyagi wala hashindi humu. Yeye anashinda kwenye kazi zake tu. Kilichomsukuma nini sielewi. Kumbe ni damu ya mwana kondoo. Na simfahamu, na sio kwamba rafiki yangu kama tunavyokuwa marafiki kama hivi naweza kusema Mama Onje au nani mwingine au nani. Hanijui, sina mazoeana naye, sijuani naye vizuri wala si, ila ananifahamu. Lakini niliwaza, nilitafakari, damu ya Yesu Kristo inaweza kukusababishia nguvu ikatoka pale. Ndipo nilipoamini nikasema Mungu, nikashuka kwenye kiti, nikamlilia Bwana, nikamshukuru Mungu, nikamwambia Mungu, wewe ni Mungu kweli kweli, ni Mungu unayesema na kujibu. Lakini akanionyesha kwanza, alinipa bonus 60,000. Na kama unakumbuka siku ya kwanza tunaanza ibada, nafikiri wachache tulikuwa nao. Kuna mtu alipita hapa napoendelea na lile somo, kabla sijalianzisha tunaendelea, akanishikisha shilingi 5,000 mkononi. Nikafikiri ananipa ni ya sadaka ya umma, kumbe anakuja kutoa sadaka tena nyingine. Nataka kuweka huko, anasema ashika. Nafikiri mliokuwepo siku ile mnaikumbuka. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi. Usilie, usisononeka. Ipo nguvu ya Mungu, upo uwezo wa Mungu, na Mungu anaweza kanyamaza kimya ili utukufu wake upate kusimama juu yako. Unaweza ukalia ukasema, Mungu, kwa nini imekuwa hivi?
Leo hii kama uamini, mchezee Samia, mtukane uone. Ukisikia hao wanaokuambia usalama wa taifa utaondoka. Kwa hiyo usimchezee mkuu yoyote, amepewa kuua na kuchinja, amepewa upanga. Kwa hiyo unatakiwa uheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akagundua, nimekaa ikulu muda mrefu, nimekula mle, nimejifunza mambo mengi, lakini nitaendeje kwa yule? Ndipo Mungu akamwambia, sasa sikiliza Musa, wewe huwezi kuniamini, unasikia tu habari za Mungu, unijui, lakini leo nataka nikuonyeshe umeshika nini mkononi mwako. Musa akasema nimeshika fimbo. Akasema haya, itupe chini fimbo. Musa anatupa chini fimbo, anapoitupa chini ikageuka kwa nyoka. Na nyoka wameshazoea Misri, waganga walikuwa wamezoea. Alipoitupa na Farao akasema kawalete waganga wangu. Yeye Musa anajifanya yeye ndio anajua kila kitu. Anapofika pale Musa ameitupa chini na waganga nao wakaleta nyoka zao, akasema huo muujiza huo, mbona cha mtoto tu kwetu. Wakatupa na wenyewe. Kutupa chini za kwao zikamezwa na fimbo ya Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zote nyoka zikamezwa zikaingizwa mle ndani. Kuingizwa mle ndani ndipo wanapoanza kutambua. Wakaanza kumwogopa Musa. Musa akaendelea na miujiza, akapiga mapigo 12. Wanatengeneza nzi na yeye anatengeneza, wanatengeneza chawa na yeye anatengeneza, hivyo hivyo wanatengeneza. Kumbe wanajiongezea adhabu juu ya adhabu juu ya hivyo vitu Mungu aliviacha, vyura na wao hivyo hivyo. Lakini mwisho Mungu akasema, sasa Musa sikiliza, pigo hili la mwisho la damu ya mwana kondoo ndio litakuwa zito kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili pigo nakwambia, Farao masikio yatawasha, atamwachia, atawaachieni, atawaambia nendeni mkamtumikie Bwana wenu. Hiyo siku sikilizeni, siku ya 14 mtachinja huyo mwana kondoo, mtamla mkiwa mmesimama, mtachukua mboga chungu, zile mboga kali mtazichukua, ndizo mtakazokula siku hiyo. Mtakula mmesimama, mtakuwa mmefunga viuno vyenu, mmefunga vitenge viunoni mwenu, mnaomba. Yaani wakati mnakula hiyo nyama ni maombi tayari tosha, ambayo Bwana alikuwa akizungumza habari ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mtakula, msibakize kitu. Kitu kitakachobakia chochote kile mtakichoma asubuhi, kisionekane kwao, wasije wakala na wao wakapata baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakichoma kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanaonyesha ushindi gani? Anasema mfupa wake msiuvunje mfupa hata mmoja. Iwe mbavu utakula hivyo hivyo na mbavu zilivyosimama, iwe nini. Walikuwa wanaonyeshwa ishara ya mwana kondoo Yesu Kristo ambaye alisulubiwa msalabani na yeye hatavunjwa, maana alichomwa tu bavuni, damu na maji vikatoka ubavuni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Vilipotoka maji, damu na maji, wanapokuja ili kuwavunja wale, maana ilikuwa mtu ambaye hajafa siku hiyo, hajafa siku hiyo, ili kesho iwe Sabato Ijumaa, hajafa, hajamalizika. Walikuwa wanakuja kummalizia, wanamvunja miguu, wanavunja mikono, wanavunja mifupa yake. Lakini yeye walipofika wakasema huyu tayari ameshakufa. Na baada ya kusema ameshakufa, kwa sababu damu na maji havikutoka ubavuni mwake, wakaingiza mkuki wakauchoma ubavuni huko. Hawakuiharibu mbavu, wakachoma ule mkuki ili kuthibitisha zile kondoo ambazo zilichinjwa. Wakasema msiharibu hata mfupa huu mmoja, ila mkibakiza mziteketeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope kuitaja jina la Yesu. Usiogope kutaja damu ya Yesu. Sisi tunaye kondoo huyu mmoja tu. Popote pale unapokuta umeteleza, umejikwaa, tuma damu ya Yesu Kristo. Unapokuta nyumbani kuna shida, kuna matatizo ndani, ipeleke damu ya Yesu Kristo. Peleka damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo ndio inayokomboa kila kitu, ndio inayotutoa kwenye madhara, inatutoa kwenye mitego, inatutoa. Maana amesema katika Ufunuo, amezungumza katika Ufunuo 12, amezungumza, amesema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Sisi tunamshinda adui kwa damu ya mwana kondoo. Na Waebrania 6 amezungumza. Waebrania 6 amesema vita vyetu si vya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho, juu ya mapepo wabaya, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya, juu ya wafalme walioko katika anga. Ndio vita vyetu amesema. Na hivyo vita utapiganaje navyo? Wewe huwezi kupigana. Amesema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunamshinda shetani kwa njia hiyo, si kwa kushindana kwa damu na nyama. Amesema kwa damu na nyama haiwezekani. Kama wenzetu wana wa Israeli hawakushindana kwa damu na nyama, nyama walikula wao, ila aliposhuka malaika usiku ndio alifanya chama, aliwafanyia kazi, alipiga, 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 alipiga nchi nzima, akatandika wazaliwa wa kwanza, kuku, kila kitu. Wewe ulicho nacho, kuna ng'ombe, ng'ombe wazaliwa wa kwanza walipigwa, mbuzi wazaliwa wa kwanza walipigwa, lakini wana wa Israeli walikaa salama. Kwa nini? Damu ya Yesu iliyomwaga kwenye miimo ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Achilia damu ya Yesu kwenye familia yenu. Achilia damu ya Yesu. Kila mtu anajua kama hakukuwepo mganga kwenye ukoo wenu, alikuwepo mchawi ambaye wote mnamjua. Kama hakuwepo huyo, kulikuwepo na mazindiko ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunatembea kwenye hila hizo, tulikuwa tunatembea kwenye nguvu hizo. Hakuna ambaye amepita aseme mimi kwenye familia yetu tuliishi tulikuwa tunamjua Mungu. Hapana, hakuna. Wote tulipita kwenye njia hizo. Nimesema wanaheri watoto wetu ambao tunawazaa sasa hivi, ambayo neno la Mungu limemwagika kwa kasi, ambao watoto wetu kila siku wanakimbizwa hospitalini, wanakimbizwa mahali popote. Lakini sisi tuliokuwa mwanzo, hakika nakwambia tulipita kwenye zoruba. Kama umeanza kukataa, ni wewe wakati mtu mzima kwamba mimi hivi vitu sivitumii, hivi ninavitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Damu ya mwana kondoo ikusaidie. Damu ya mwana kondoo ikutetee. Damu ya mwana kondoo ikuinue. Damu ya mwana kondoo isimame. Damu ya mwana kondoo ni Yesu Kristo mwenyewe. Damu ya mwana kondoo ni Yesu Kristo mwenyewe ndiye aliyesimamisha. Na mfano huu hata katika jangwa lile walipomkosea Mungu sana, akawaambia ishara hii ambayo mtakutana nayo huko mbele ni kutundika nyoka wa shaba juu ya mlima. Kila atakayekuwa amekosea atamtazama nyoka wa shaba ili apone. Nyoka akija kukuuma mwenye sumu, nyoka akija kukuuma mwenye sumu, ugonjwa utakao kuja kukuuma ili ufe, ajali inayokuja ili kuue, anasema mtazame nyoka wa shaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyoka wa shaba alikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Wenzetu wale walikufa hawakumuona Yesu Kristo, na wao walitamani kuziona ishara za Yesu Kristo. Sisi tunakwenda kwa neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa neema hii ndio maana Tanzania unakuta sisi tupo huku tunamtangaza Yesu Kristo. Ukienda Marekani wanamtangaza Yesu Kristo. Umeona ukuu wa Mungu ulivyo. Wenzetu Brazil walimkosea Mungu, wakatangaza habari za shetani, wakasema shetani atukuzwe, wakamsifu shetani siku nzima, wakamsifu wiki yote, wakamsifu. Lakini siku ya mwisho wanapomalizia, kesho yake Mungu akaleta mafuriko ya ajabu. Walikufa mafuriko ya ajabu. Ujue Mungu yupo, anaishi mpaka leo. Mungu anatawala hadi leo. Akaleta, lakini nashukuriwe Mungu ambaye anasema na Marekani. Marekani jana wametangaza habari nzuri, wanazungumza habari zilizo njema. Wamesema hivi, kila shule na kila eneo na taasisi waweke amri 10 za Mungu kila kwenye mlango. Unafikiri tangazo dogo hili? Hili ndilo tangazo alilotangaza rais wetu aliyekufa. Alitangaza tangazo zuri, akasema ninawaambia hivi, watu wote tufunge siku 3, tumuombe Mungu ili korona iondoke, iyeyuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi ametupatikana tena rais mwingine anasema hivi hakuna, na bunge limepitisha kwamba tuweke amri 10 kwenye vyuo vyote, amri 10 za Mungu, kila mtu akisoma ili maasi yapungue. Unafikiri ni jambo dogo hili? Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Unafikiri yale maandishi ni maandishi ya kawaida tu, hizi amri 10? Wewe hujui hata kitabu chako cha Kutoka usomake hata kidogo. Kutoka 20 kinazungumza amri hizo 10. Na ndio maana Wamoravian wanakuambia unasoma kipaimara mwaka mzima ujifunze. Wao wanasema hicho kipaimara hicho ni mambo ya nani tu, hayo ni maigizo, ni dini. Sio dini. Kipaimara ni kuzishika amri 10 za Mungu. Na wao Wamoravian ukishashika amri 10 za Mungu zote, ina maana wewe umeokoka. Na ndio maana wanakuja kuombea sala ya toba hapo. Ukimaliza wanakuambia njoo umalize. Kama umezishika zote hizi, ndipo wanakuambia kaa hapo mbele tukuombee sala ya toba ya mwisho. Sasa watu mataifa wanasema hizo mnasema kipaimara hicho. Yaani wanakuambia kipaimara, baada ya kusema wokovu, wao walitangaza kipaimara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno tu walilobadilisha. Amri 10 ndizo wanazokwenda kuzitangaza Marekani. Wamekwambia tunataka Zibandikwe kwenye vyuo, zibandikwe kwenye taasisi, amri 10 za Mungu. Nani rais anaweza akatangaza habari hizo? Ni wale wanaomjua Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika Kutoka amesema watu hata katika nyumba zetu tumeandika maneno machafu, lakini anasema katika Kutoka anasema watu hao wataandika ishara hizi kwenye mimo ya nyumba zao, wataziandika. Sisi tumeweka tu, anasema chako ni chako, usituonee wivu kwenye nyumba. Yaani wewe umechukua mabango tu ya kubandika kwenye nyumba yako, unasema usinione. Yaani mateto tu, yaani ni mateto tu. Hata kumtukuza Mungu hakupo. Umeweka mabango, mimi ni mimi, mimi ni mimi, huyu ni wangu tu. Nani asiyejua wa kwako? Nani asiyejua? Wenzetu wamesema amri 10 za Mungu zinatakiwa zisimame mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unasimamisha nini ndani ya nyumba yako? Unapeleka nini? Peleka damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Peleka damu ya Yesu kwenye mimo ya nyumba, peleka damu ya Yesu. Kwenye magonjwa, peleka damu ya Yesu. Kwenye shida ulionayo, peleka damu ya Yesu. Mwambie Yesu, leo hii nataka kufunguliwa, nataka kukuona Mungu wa kweli ukitembea na kutenda kazi kupitia hii damu yako. Hukufa bure. Sisi tusione Pasaka ni kitu cha kawaida. Ile Pasaka wazungu wanasema Passover, lakini sisi Pasaka yetu ni Yesu Kristo ambaye alikufa mara moja, na yule ukilitaja jina lake unasamehewa kila kitu. Unasamehewa magonjwa yako, unasamehewa dhambi zako, unasamehewa kila kitu, kila kitu ulicho nacho kwa damu ya Yesu Kristo. Maana ndio tuliopewa sisi. Wenzetu walipewa damu ya kondoo, lakini iliwavusha kutoka kule. Lakini ile damu ya kondoo ilikuwa ishara ya kwanza ili kuthibitisha ukuu wa Mungu baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Pasaka usiichukulie kitu cha kawaida. Pasaka ni kuvuka kutoka kwenye eneo fulani kwenda kwenye eneo lingine, kutoka kwenye mauti kwenda kwenye uzima, kutoka kwenye tabu kwenda kwenye ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka kwenye utumwa kwenda kwenye uhuru, ndio inaitwa Pasaka. Ina maana wewe unatoka kwenye eneo hilo. Ni sikukuu kubwa, ni sikukuu ya kushangaza. Ndio maana walipotoka wenyewe Miriam pamoja na kaka waliziimba nyimbo walipovuka katika mto ile bahari, wakaimba wimbo wa utukufu, Mungu ubarikiwe, wakamtukuza Mungu. Lakini Miriam kwa sababu ya wanawake akaenda tena kumteta Musa. Anasema Mungu, kwa nini anaongea na Musa tu? Kama wewe leo unaweza kusema kwa nini mchungaji anaombea tu? Amepewa hicho kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Miriam akaanza wivu, akamuita Haruni, Haruni kakangu njoo. Musa yeye kila siku anaombea watu, kila siku anafanya hivi, kila siku anaongea hivi. Kwa nini? Tena ameoa mtu mwenyewe Mkushi, ameoa mtu mweusi wa Ethiopia. Anaweza Mungu akaongea na Musa kweli? Matendo yote waliovuka, kila kitu Mungu alichoonyesha kule amesahau. Kama wewe unavyosahau, watu wamekuombea, wamefanya nini, leo hii unawawazia maneno mabaya, unazungumza habari ambazo sizo nzuri. Na wewe sio wewe uliyeanza, alianza Miriam. Miriam alikuwa nabii, lakini bado nabii na kumwimbia Mungu na kushangilia, akaona haifai, akaenda tena kumsema na kumteta mtu wa Mungu. Anamteta. Wewe umewateta watu wangapi? Kuna watu wengine unawaogopa wala hawajawahi kutendea jambo baya, ila kwa sababu umesikia habari mbaya ndio unamkimbia mtu. Wewe endelea kukimbia, hiyo dhambi inakufuata mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu hajawahi kutendea jambo lolote, lakini unamkimbia, unamuogopa kana kwamba wewe atakuzuru. Amewahi kuzuru la kwako? Miriam ilikuwa hivi. Mungu akamwambia Musa, sikiliza, nashuka mwenyewe naongea na Miriam. Sijawahi ongea na Miriam na Haruni, leo naongea nao. Nitengeeni, niitieni hao watu. Walikuwa wanakuzungumza Musa, mtumishi wangu. Wewe Miriam, kwa nini mnamzungumza Musa, mtumishi wangu? Akazungumza Mungu pale, akazungumza na Miriam. Baadaye akampiga na ukoma, kamchapa na ukoma, akawa mweupe, akasema mumfungie huko nje siku 7, akae nje. Musa kaenda tena, Baba naomba ni dada yangu, naomba nisaidie, msamehe Baba, naomba msamehe. Ndipo Mungu anaenda kumfungua Miriam. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani kufunguliwa mambo yako, usiwe mtetaji wa watu. Muombe Mungu akusaidie.
Una roho wa kuonyeshwa kitu, usikimbilie kuzungumza mambo ambayo huyajui. Unaweza ukabeba dhambi ya bure tu bila sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukamkimbia mtu, huyu mchawi, kumbe wala. Huyu sijui mwizi, huyu wala. Kumbe mwenzio anakaa na Mungu wake, anaongea na Mungu wake kila siku. Wewe endelea kutamka, endelea kukimbia, utakimbia wewe mpaka siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Peleka damu ya Yesu kwenye maeneo yako. Peleka damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu Kristo itakukomboa, itakutoa kwenye vifungo, itakutoa kwenye mitego, itakutoa kwenye laana, itakutoa kwenye mateso. Mtu mmoja anaweza kaiokoa nchi, mtu mmoja anaweza kaiangamiza. Uko kwenye gari unasafiri, peleka damu ya Yesu. Na ukifika kwenye gari usiwe mtu bubu, tulisha kuelekeza. Achilia wapendwa, mbarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Jamani, habari ya asubuhi nzuri, mmeamkeje salama? Kwa sababu unamnunia huyo unayepanda naye kwenye gari au uliyekaa naye kwenye kiti hicho saizi, umenuna, umekaa naye umenuna, hujaongea naye, unamuogopa. Labda saa hizi Bwana ndio anakuja kuchukua, unashangaa na yeye yuko kule, anasema kwanza kwenye kiti tu mlinuniana, mlikuwa muongei. Kwenye gari tu umo umo, haya nikawa natoa mfano sasa, unatoka Mwanjelwa unafika Mbembele unakuta mmeondoka, mpo wote wawili na huyo huyo mtu. Ghafla unashangaa kufumba na kufumbua, mpo kwenye kiti cha Mungu cha enzi. Mlikuwa mnaongea nini? Habari gani? Mheshimu kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Miriam hakumheshimu kaka yake. Matendo makuu yote Mungu aliyokuwa akiyafanya juu yake, kupiga bahari ikagawanyika, kufanya nini, akaona vitu vyote vya kuchekesha. Wewe umeona mangapi na wewe bado umedharau? Umeona mangapi? Unafikiri huduma za Mungu ni za mchezo? Fuatilia huduma zote za Mungu, kama kuna mtu ambaye anasifiwa habari za Mungu. Kila ukisimama ukiendelea mbele watakuita Freemason. Hivi kuna mtumishi anasema huyu wa Mungu, hebu piga hesabu wote. Hakuna. Alikuja Gwajima hapa ametukuka akasema Freemason. Amekuja simu akasema Freemason. Amekuja sijui nani Moses Kulola baba yetu wa kwanza Freemason. Hakuna asiyetajwa hiyo habari. Kwa hiyo wewe ukiingia kwenye huduma usije ukafikiri bure. Na wewe utamtafuta Mungu kwa bidii, hawajui kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanamuona tu labda Mwamahonje yupo hapa, lakini hawajui anaendaga wapi kumwomba Mungu. Akichoka anapandisha kwenda milimani, anaenda kuomba Mungu. Wao wakimuona hapa na ubiri wanaweza kusema huyu naye na hivi vitu Freemason. Hata wewe ndio hivi hivyo wanapokusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ulikuwa uthibitisho kutoka kwa Musa kuja hapa kwa kwetu, ilikuwa ni uthibitisho. Wao walichinja kondoo kama kondoo. Fikiri unapokula nyama ulitegemea nyama itakuvusha kutoka kwa kwenye utumwa. Ulifikiri kwamba mateso yatatoka kutokana na ile nyama? Wengine walikula nyama kwa uchungu tu, wakasema basi wote. Na Mungu akawapa na adhabu, akasema ule mkalifi. Wengine hawajawahi kula mboga chungu. Wangapi hapa wamewahi kula mkalifi? Wengine wameuogopa mbalimbali. Sisi hatusemi, sisi wengine tumekunywa na madawa yale ya kienyeji makali wakati ule wa zamani. Kwa hiyo tunajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kile ambacho tulikuwa kule kwa wazazi wetu walikuwa wananywesha. Umeamka asubuhi unasema tumbo linanisumbua, anasema kunywa kasisi yako, unakunywa. Sasa wenzetu waliambiwa mle mboga chungu kali, mle na nyama, tena mle mmesimama. Nashangaa wewe unakuja unashangaa huko kwenye maombi. Saa zingine maombi ya vita umekaa tu chini unasema kwa jina Yesu, kwa jina simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona umeingia kwenye maombi ya vita simama. Wale walikuwa wanatakiwa kutolewa kwenye shida, walitakiwa kutolewa kwenye ziki kubwa. Wewe umekaa umejikunja, unategemea nini? Hivi unaweza kukaa kweli kwenye kitu hivi? Fikiri pepo limekuvamia, unaweza kukaa na sema toka pepo. Nimekwambia toka, unanyosha na mguu tena. Toka. Si tunakemeaga kwa nguvu mpaka jasho zinatoka. Kwa nini unakemea? Ndivyo maombi ya vita yalivyo. Na ndio maana akasema jifunge mkanda. Ukiyaacha ukitulia nayo yanakutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoendelea kukataa hata ndani, kataa peke yako. Umekaa ndani, kataa. Na kataa kwa damu ya Yesu. Na kataa, na kataa, na kataa. Na kataa. Isaya anasema hivi. Akazungumza Isaya.
Nikikaa nikingojea, anasema ndipo nilipoona Mungu akilitia gongo chuo kinywani mwangu, akaliweka kinywani mwa Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia naye anasema hivi, tangu ulipokuwa umezaliwa, tangu ukiwa tumboni mwa mama yako nalikutakasa, ulipotoka nalikutakasa, nilikuosha na nikakutakasa kwenye tumbo la mama yako, akakusafisha ili uwe mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Asingekutakasa ungefuata tabia za mama zako, ungefuata tabia za babako, lakini alikutakasa. Ndio maana wao wanakuangalia unang'ang'ana kwenda kanisani, wanakuangalia unang'ang'ana mpaka siku inayofika. Kwa nini? Usifikiri ni akili zako au kwamba jirani amekushuhudia. Wangapi wameshuhudiwa wamekataa hadi leo hii? Kuna watu wengine mpaka wanasema mimi hata nikifa msinizike Kristo. Kwa nini unafikiri? Neema ya Mungu haipo kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Musa alivyozaliwa ndivyo alivyozaliwa na Yesu Kristo. Walikufa watoto wanapozaliwa Yesu nani Musa, wakapigwa wakauawa. Wanawake wawili ndio walisimama wazalishaji, wakakataa kuwaua watoto wa Misri. Wanawake wawili walikataa kuwaua, wakazalishwa. Akasema Baba, watu hao wanapozalishwa, wanapozaa tu, ukisoma mpaka pale chini, anasema wanapozalishwa hao watu wanakuwa na nguvu za kuzaa. Hizo nguvu za kuzaa ndizo tunazotakiwa kuziomba. Ukisoma Biblia na wewe unapompeleka mtoto Meta, usikubali tu kusema mimi leo tunafanyia operation. Kataa kwanza. Sio unakubali mke wangu mimi huyu ni wa operation, na unatangaza huyu ni wa operation tu huyu kila siku. Nakwambia ziko operation zingine sio za Mungu, ni za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa. Kataa ili Mungu afanye kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie na Mungu atutetee. Kwenye eneo hili tuma damu ya Yesu. Kwa watoto tuma damu ya Yesu. Kwenye kazi yako tuma damu ya Yesu. Na ondoa hila ndani ya moyo wako. Kinachotupo
Sema kwa damu ya Yesu.
ninakirushia
Tunaachilia damu ya Yesu.
Roho wako Mtakatifu na kwa ajili ya
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Tunaondoa maumivu na mateso yaliyoko kwa mama.
Tunaondoa maumivu na mateso yaliyoko kwa mama huyu.
Kwa damu ya Yesu.
fufua ujasiri wake, fufua neema yako Bwana.
Haya, mliokaa ndani ya mwili, jivue, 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 jivue. Toka!
Kwa damu ya Yesu. Haya,
Toka! Miungu yote mliovamia mwili huu, toka kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Toka! Haya, jivue, jivue mlioingia ndani ya mwili huu, jivue, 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 toka!
Toka sasa. Toka Piga kelele,
Jina la Yesu. Toka! Kwa jina la Yesu.
Piga kelele.
Toka!
Fungua kinywa.
Toka kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu Damu ya Yesu Mauti, mauti.
Kwa jina la Yesu. Toka! Uzima. Pokea.
Haya, toka.
Pokea.
Toka mauti.
Pokea uzima.
Toka mauti.
Toka.
Toka mauti. Toka mauti. Toka mauti. Toka mauti.
Mateso.
Toka mauti. Toka mauti. Toka mauti.
Jivue.
Haya, piga kelele.
Jivue.
Piga kelele, fungua kinywa.
Jivue.
Piga kelele.
Jivue.
Haya, fungua. Fungua kinywa. Mauti. Haya, fungua. Fungua kinywa. Ewe mauti. Moto damu ya Yesu. Moto damu ya Yesu.
Afya yako sasa, afya yote tunairudisha, tunairudisha afya yote.
Kwa damu ya Yesu.
Pokea afya yako sasa, afya ya miguu, afya ya miguu, pokea sasa kwa jina la Yesu. Teresia Minguru, tunayeyusha kila alama zozote za kimizimu kwa damu ya Yesu. Hautakufa, utaishi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya Teresia.
Haya, nyosha mkono wako.
Pokea sifa na heshima kwa ajili yako.
Sema kwa damu ya Yesu.
Umetukuza Bwana
Kwa damu ya Yesu. Ee Mungu Baba, niondolee kila vizuizi
katika damu. Asante. Roho hiyo ya mauti haitakaa tena kwake, haitaishi tena, haitaishi tena, haitaishi tena, haitaishi tena, haitaishi tena kwa jina.
alivyoviratibu adui. Niondolee kila vizuizi alivyoviratibu adui kwa ajili ya siku ya leo. Ninaitakasa siku ya leo kwa damu ya Yesu. Ninaitakasa, ninaitakasa siku ya leo kwa damu ya Yesu. Ninakataa kabisa magonjwa na kila mishale ya adui aliyoiandaa kwa damu ya Yesu ninaikataa.
Achia Teresia, achia mifupa yake, akawe mzima.
Ee Bwana Yesu, zitakase njia zangu kwa siku ya leo katika jina la Yesu. Weka mkono kifuani. Baba, kwa jina la Yesu nakuinua na kukushukuru wewe kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kusudi lako ulioliachilia kwenye kinywa cha mtumishi wako kutuelekeza namna ya kutembea katika nguvu zako. Asante kwa ajili ya ushuhuda na ushindi mkubwa unaoonekana kwetu. Endelea kujifunua e Bwana kwa kila mmoja, hata waliokuwa wamekuja kwa ajili ya shida. Ninaomba damu yako Yesu isinyamaze kimya, uendelee kunena mema juu yao. Zitakase kazi za mikono yao wanazokwenda kufanya leo. Mjalie kila mmoja wetu e Bwana kupata riziki ya siku ya leo. Fungua milango mashariki, fungua milango magharibi, fungua milango kaskazini na kusini. Kila mazuio ya adui kwa damu ya Yesu ninayakataa, na baraka za Mungu ziwe pamoja na kila mmoja mahali atakapokuwepo kwa siku ya leo. Utukufu na nguvu ya Bwana ikufunike na uso wa Bwana uende pamoja nawe katika jina la Yesu, amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Basi tutakiana kazi njema na baraka za Mungu ziwe pamoja nanyi. Amen.
Achiliwa sasa, maumivu yanakuachia, mateso yanakuachia,